Movie inafungua na kutuonesha jamaa mmoja akiwa katika eneo la mgahawa. Huyu jamaa anafahamika kama Chris John. Alitazama saa yake, ni kama alikuwa anamsubiria mtu aweze kuja katika muda fulani, lakini mtu huyo hakuja. Mwamba akawa amesimama akaondoka zake. Sasa huyu jamaa anayefahamika kama Chris anaishi ndani ya Las Vegas huko nchini Marekani, na kazi yake kubwa inayomweka mjini mwamba ni mfanya miujiza, ni mwanamazingaombwe. Na aina ya miujiza yake sio ya kubadilisha kuku kuwa ng'ombe wala ng'ombe kuwa bata, lakini mwamba ana uwezo wa kutabiri jambo la mbele ambalo litakwenda kutokea. Hapa akamsimamisha bidada mmoja akamwambia kuwa cheni yako itaanguka dakika 2 kuanzia sasa. Ile kufumba na kufumbua tu, watu wakashangaa kweli ile cheni imeweza kuanguka. Hii kitu ilisababisha watu waanze kumtilia shaka huyu jamaa ni nani. Lakini ndani ya jumba hilo hilo la maonyesho kuna FBI wawili walikuwa wakimpeleleza mwamba kila kitu ambacho anakifanya. Na mara tu baada ya mwamba kutengeneza pesa katika lile jumba la maonyesho, huwa anaondoka zake na kuelekea katika kasino. Baada ya zile pesa kuweza kuzitumia, yeye anaenda kuzichezea kamari. Hasa kwa kuwa mwamba anaweza kutabiri jambo la mbele, huu ujuzi wake wa kutabiri yeye akawa anautumia mpaka kuchezea kamari, akajikuta anawaburuza tu hapa watu wa kasino mpaka hatua ya mwisho mwamba ametengeneza kama bilioni 1 mpaka sasa. Wamiliki wa kasino wakawa wanamtilia umakini katika vitengo vya CCTV camera, wakiangalia je, mwamba isije kawa na chiti huyu. Na mwisho wa siku walikuja kugundua kwamba jamaa wala alikuwa hachiti. Sasa wakaanza kumtafutia sababu na kusema inatakiwa akamatwe ili aje kuhojiwa. Na mwamba Chris kwa kutumia uwezo wake ule ule wa kuweza kuona mambo ya baadaye akagundua kwamba atakuja kukamatwa hapa na uongozi wa kasino. Basi akawa anatoka kwa haraka. Lakini akiwa mlangoni tu aliweza kumwona mtu ambaye atakuja kuwa kama kibaka, ataingia hapa ndani na bunduki, atapiga kama risasi 2-3 hivi. Alafu baada ya hapo mwamba atasepa na kibunda kirefu kutokea kwa keshia. Hasa hili tukio yeye anaweza akalidhibiti kwa sababu ameshaliona. Akawa anamuona yule kijana ndo anaingia. Sasa ikabidi mwamba kumdhibiti yule kijana. Sasa uongozi wa kasino ukahisi kwamba yeye ndo anamshambulia yule kijana, yeye ndo akawa amenyoshewa bunduki. Lakini mwamba akasema huyu mtu alitakiwa kuwapiga nyie risasi mpaka dakika hii mngekuwa mmekufa, lakini jamaa akawa anamnyoshea tu bunduki. Mwamba ikabidi kuchomoka zake. Lakini bado uongozi wa kasino ukawa unataka jamaa aweze kukamatwa kwa sababu ameweza kuona uwezo wake wa kucheza kamari umekuwa ni mkubwa na amewafilisi pesa ndefu. Sasa jambo la kushangaza ni kwamba mwamba matukio yote ya mbele anayaona. Kwa hiyo akawa anajificha mpaka nyuma ya walinzi. Walinzi wakawa wanaulizwa, hivi nyie mnamuona kweli huyo mtu? Mbona anashinda nyuma yenu hapo nyie mnapitiliza? Mwamba alipoona mazonge yamekuwa mengi hapa ndani, moja kwa moja kambidi kuingia katika bathroom. Baada ya hapo akabadilisha nguo zake na huyo akawa anatoka. Sasa watu kwenye CCTV camera walikuwa wanamuona. Walipogundua kwamba walinzi wa kasino ni kama walikuwa hawana uwezo wa kumkamata huyu mtu, wakawapigia simu maaskari katika huu mji, na hapo akaanza kumfukuza mwamba katika gari. Lakini mwamba wakati anaendelea kukimbiza gari yake akashtuka kwamba kuna maono ni kama vile wakati anakimbiza gari yake atakwenda kusogelea njia ya treni na hapo atagongwa. Kwa hiyo mwamba ili asigongwe na treni ambayo itakuwa inakuja pasipo yeye kujua, ikabidi kuongeza spidi mara mbili. Mwamba alikimbiza sana gari akachomoka pale na kuweza kuivuka ile njia ya treni. Kweli mwamba alifanikiwa kuwakimbia maafande, lakini ile timu ya FBI walianza kutilia umakini sana juu ya matukio ya mwamba kuweza kucheza kamari na asikose hata kidogo. Na huyu mwanamama ambaye naye pia ni FBI alikuwa akimwambia huyu mkuu wake wa kazi akisema kwamba huyu kijana sielewi kabisa ana uwezo gani, lakini kila wakati ambapo walinzi wanamkaribia huwa anachomoka. Basi kiongozi wa FBI akasema ni muhimu kadiri na kesi kubwa sana ambayo inaendelea kuliko kesi za vibaka wa kawaida kabisa au mitaani. Kuna mtu ambaye inasemekana ameiba silaha za nyuklia kutokea Urusi, na huyu mtu ana target ya kuja kuilipua Los Angeles. Hiyo ni muhimu ukadiri na kesi kubwa kubwa zenye maana kuliko kufuatilia kesi za waizi wa kwenye kasino. Lakini huyu mwanamama anayefahamika kama Kari akasema kwa uwezo wa huyu kijana ninaamini kwamba anaweza akatusaidia sana kumpata mtu huyo. Bosi wake kwa kuwa anaamini sana uwezo wa bidada Kari, basi moja kwa moja akampatia ruksa, ila alimtahadharisha sana kuwaingiza watu baki katika vikosi vya FBI ni kosa pia kisheria, ila kama matokeo yatakuja kujitokeza basi huyo mtu atapata uhalali wa kushirikiana nao. Sasa mwanamama Kari akamwagiza msaidizi wake amlete Roybo yule ambaye anasimamia kasino, na akasema ni kitu gani ambacho mlikigundua cha tofauti kutokea kwa Chris. Mwamba Roybal akaendelea kusema kwamba huyu jamaa bana alishinda kila mchezo aliokuwa ameucheza. Sasa tukawa tunampeleleza kugundua kwamba isije ikawa jamaa anachiti Lakini tulikuja kugundua kwamba jamaa alikuwa hachiti hata kidogo. Lakini mwamba Roybal akasema kwamba hata ukifikiria tu kumkamata ndani ya dakika 2 mtu huyu anatosha kuweza kukukimbia na asionekanike tena. Mwanamama Kari baada ya kupata taarifa za kujitosheleza kuhusiana na mwamba Chris, basi akamtoa Royboy na kuambia kwamba anamshukuru sana kwa taarifa. Uchunguzi ukawa unaanza, walikuja kugundua kwamba jamaa ana uwezo wa kuona kama dakika 1 ama mpaka dakika 2 mbele yake. Hasa wakati mjadala huu unaendelea kufanyika, Kevin akarudi na habari na kusema kwamba polisi wameweza kugundua ile gari iliyokuwa imeibiwa na mwamba imeweza kupatikanika katika eneo fulani. Kumbe hii gari alikuwa ameiendesha kuelekea katika nyumba fulani ya zamani sana ya rafiki yake, na huyo rafiki yake alikuwaga ni mtu wake ambaye anajua siri zake nyingi. Hasa huyo rafiki mtu anayefahamika kama Eva akawa anamuuliza Chris, hii gari umeitolea wapi rafiki yangu? Jamaa akasema nimeiba. Akasema tabia za wizi mbona nimekataza mimi. Na mwamba akamkumbusha jamaa kwamba aache kabisa hayo maono ya kumuona mwanamke huyo ambaye anamuonaga katika maono yake na apotezee kabisa. Hasa inaonyesha kwamba Chris kuna mwanamke huwa anamuonaga katika maono yake, lakini hajawahi kukutana na huyo Mwanamke. Mwamba kila siku anamwonaga mwanamke yule anakutana naye katika eneo la mgahawa. Kama unakumbuka mwanzoni kabisa mwa movie, jamaa alikuwa katika eneo la mgahawa, akaangalia saa yake na akagundua kwamba mtu alikuwa anamtarajia bado hajaja. Kwa hiyo mwamba kila siku anaelekea katika eneo la yule mgahawa mara mbili kwa siku, akiwa anatarajia kabisa mwanamke huyo atakutana naye katika eneo lile lile, lakini bado anatokaga hola. Sasa huyu mzee akamwambia hauna sababu ya kuendelea kumfuatilia huyo mwanamke kwa sababu ni miaka 10 imeshapita sasa. Lakini Chris akasema huyo mwanamke ana umuhimu mkubwa sana kwake, na siku tu atakapokutana na huyo mwanamke basi uwezo wake wa kuweza kuona maono ya mbali zaidi utaongezeka, atakuwa na uwezo wa kuona hata zaidi ya umbali wa siku moja mbele. Lakini sekunde hizo hizo mwamba Chris akawa ameganda kidogo, akasema ninahisi mwanamke huyu anakuja, lakini anakuja kama vile afande. Mwamba Chris awamu hii akataka kwamba asikimbie, licha ya kwamba anafahamu kwamba kuna maafande wako katika eneo hili. Alipoingia kumbe alikuwa ni yule mwanamama FBI anayefahamika kama Kerry. Akasema wewe una uwezo wa kuiona baadaye, lakini mwamba Chris akasema hapana, mimi sina uwezo huo. Na mwamba akamwambia mwanamama Kari, itakuwa umechanganya, mimi nina uwezo wa kufanya miujiza, yani mimi ni mwanamazingaombwe. Lakini mwanamama Kari akasema ulichonacho ni zaidi ya hiyo miujiza ambayo unaifanya, ila twende kwenye point. Kuna mtu ambaye ameiba silaha za nyuklia huko Urusi na anataka kuja kulipua Los Angeles. Tunachohitaji ni kutumia uwezo wako ili kuweza kufanikisha kumpata mtu huyo. Lakini mwamba Chris akasema siko tayari kushirikiana na serikali katika namna yoyote ile, watanitumia afu baadaye watakuja kunitupilia mbali. Ikabidi mwanamama akasema kwamba unajua tuna ushahidi ya kwamba wewe uliweza kushika bunduki katika eneo la kasino alafu ulienda kuiba gari ya mtu. Sasa isipowezekana wewe kutusaidia basi tutakwenda kufungulia kesi hiyo. Mwamba akasema mimi kwenye kasino pale nilikuwa natoa msaada kwa sababu yule mtu itakiwa wapige risasi wale watu wawili. Mwanamama Kari akasema umeona sasa, maana yake wewe unaweza kuona tukio la mbele. Hasa shirikiana na mimi, au kama hauwezi utakwenda kushirikiana na wafungwa huko gerezani na huenda utakuwa unamfanyia hiyo miujiza yako nyampala. Mwamba Chris akamhamasisha mwanamama Kari kwamba amewahi kutumia uwezo wake kusaidia watu katika namna kama hiyo hiyo ambayo siku ya leo anashirikishwa na ilikuja kumtokea puani, kwa hahitaji kabisa kufanya kitu chochote na serikali. Lakini ghafla tu yanasikika miungurumo ya risasi na watu ambao wameingia ndani. Hawa walikuwa ni wanajeshi wakubwa sana, lakini mwamba Chris alikuwa ameshajua jambo hilo kitambo sana na alikuwa amechomoka kutokea katika eneo la tukio. Hasa kumbuka kwamba ile siri ya jamaa kuwa na uwezo wa kuona dakika mbili mbele anaijua hata yule mmiliki wa kasino. Siku ya leo alikuwa ametembelewa na watu wawili ambao walikuwa wanamuuliza, je, unamjua Chris John? Lakini mwamba akasema hapana, simjui wala sijawahi kusikia jina hilo. Akalambwa risasi ya mguu pale pale, ndo akagundua kwamba hawa watu wako serious. Mwamba akiwa chini akashangaa watu wanamtolea mpaka visu. Hapa ndo akashtuka kuwa hawa watu wako serious sana. Sasa sijui alitoa jibu ama hakutoa, ila siku ya kesho yake tunaonyeshwa mwamba Chris John akiwa katika eneo lake la mgahawa lile lile akimsubiria yule mwanamke anayemwonaga katika maono yake, na kwa siku ya kwanza tu leo huyu mwanamke aliweza kujitokeza mbele yake. Mwamba alipokuwa akimtazama mwanamke huyu alikuwa ni mrembo wa kumvutia sana. Bidada anafahamika kama Liz. Akatembea kimadoido na moja kwa moja akaenda kuketi kando ya jamaa. Ikabidi mwamba asimame ili kuanzisha mazungumzo na bidada. Akamwambia samani, una kiberiti? Lakini bidada akasema hapana, mimi sivutagi sigara. Mwamba kaondoka akarudi tena akasema, vipi unapenda kutumia kahawa na chai labda? Lakini bidada akasema sio namna nzuri ya kumuulizia mtu hiyo au kuhitaji maongezi na yeye. Mwamba kaondoka. Awamu ya tatu anarudi, bidada akamwambia stop, usije kabisa huko wala usije. Hasa huyu bidada Liz ana ex boyfriend wake anafahamika kama Kendo. Wakati huo alikuwa amekuja katika eneo hili anamlazimisha bidada, anamshika mkono, lakini bidada akawa anamzuia, anasema bana, kumbuka mimi na tulishaachana. Sasa mwamba Chris hapo hapo akajua ndo pa kuchukulia point, akamfuata jamaa akasema bana, bidada hakutaki, hebu achana naye. Mwamba Kendo alimaindi sana, akarusha ngumi, Chris akawa ameikwepa, akarusha ngumi kama 30 hivi, mwamba alikwepa zote. Alafu hatua ya mwisho mwamba akamkwida Kendo akamwambia utatakiwa kumlipia bidada hela ya chai yote ambayo ameitumia siku ya leo haraka sana. Na mwamba kweli akatoa pesa zote. Lakini licha ya yote mazuri ambayo mwamba ameyafanya kwa bidada, wala bidada hakuwa na shukrani, akasimama zake na kuondoka. Unajua mwamba Chris alibaki ameduaa. Sasa Kendo akatumia kama fursa hii akarudishia bonge la ngumi kwenye shavu la jamaa. Bidada Lizi alipogundua kwamba mtu aliyemsaidia alikuwa anapigwa, ikabidi tu kumrudia pale chini na akamnyanyua na akaanza kumfuta. Baada ya kumhudumia wakawa wanaondoka zao wanaelekea nyumbani. Mwamba akawa ameomba lifti kwa bidada. Sasa mwamba Chris akaendelea kutupa vyuma vyake taratibu kwa kusema kwamba unajua tulipokutania pale na umbali tunakoelekea, yani ni kama vile uelekeo tunaelekea mmoja, sije ikawa mimi na wewe tuna hatima nzuri. Lakini bidada Lizi akasema maisha yake ni jukumu lake, yeye haamini kabisa katika masuala ya hatima. Sasa huku upande wa pili mwanamama Kari pamoja na yule mwamba Calvin walikuwa wametembelea katika ule mgahawa ambao kila siku mwamba Chris alikuwa anafika pale, lakini akaambiwa kwamba siku ya leo ndo siku ya kwanza ambayo mwamba amekuja na hajarudi katika raundi ya pili. Lakini kila siku Chris amekuwa akija hapa na kurudi katika muda ule ule, lakini leo ndo amekuja raundi moja tu, baada ya kuondoka hajarudi tena. Lakini mmiliki wa huu mgahawa akasema niliwasikia wakiwa wanazungumza na mwanamke mmoja kwamba wanaelekea katika maeneo ya Dar es Salaam kule. Haraka sana mwanamama Kari akaagiza Akamwagiza Kevin ahakikishe kamera zote zinaelekea upande huo, zinapeleleza barabara hiyo, ni wapi hiyo gari ya mwamba ilikuwa inaelekea. Lakini mwamba Kevin akawa anarudisha ripoti kwa mkuu wake wa kazi kwa kusema kwamba mwamba Rainbow amekutwa amekufa, lakini mguu wake umepigwa risasi na shingo yake imepigwa na kisu. Mama akasema sio muhimu sana huyo mtu, kwa sasa tunatakiwa kuzingatia habari ya mwamba Chris, wapi alikoelekea, hakikisha CCTV kamera zote zinaelekea huko. Lakini Kevin akamsihi huyu mwanamama kwamba isije ikawa nyuma ya hii tukio kuna watu wengine ambao wanampeleleza mwamba Chris, na hii inaweza ikawa ni hatari zaidi, tunatakiwa ukumbuke jambo hilo. Sasa huku upande wa pili mwamba Chris pamoja na bidada Liz walikuwa wameelekea katika kijiji fulani ambacho huku wanakaaga Wahindi wekundu. Si unajua Marekani asili yake ni Wahindi wekundu waliokuwepo mwanzoni kabisa eh? Na bidada Liz anafanya kazi ya kama mwalimu tu katika haya maeneo. Na bidada alikuwa amebeba zawadi, kwani siku ya leo miongoni mwa wanafunzi wake atakuwa na sherehe ya birthday. Kwa yule mwanafunzi alipomwona tu mwalimu Liz akaenda kumkumbatia na akaenda kuketi nao kando. Lakini miongoni mwa wanafunzi wa huyu bidada Liz akawa anauliza, je, mwamba Chris ni boyfriend wako? Kwa sababu kila wakati anakutazama usoni na anatabasamu mwenyewe. Na mwamba akajikuta tu anashangaa bidada anashindwa kutoa jibu la swali lile. Basi moja kwa moja akamfuata yule mtoto akamfanyia miujiza ujiza pale, majani akageuka kuwa kinyonga. Bidada Liz akawa anamuuliza mwamba, umejifunza wapi kufanya hiyo miujiza yako? Lakini jamaa akasema huwa anafanyaga miujiza nikiwa kule Las Vegas. Lakini jamaa jibu alilokuwa amelitoa ni tofauti na swali alilokuwa ameweza kuulizwa. Yeye akasema anafanyaga miujiza, bali hakueleza amejifunzia wapi kufanya hiyo miujiza. Wakawa wanarudi nyumbani tena mishale ya usiku sana, lakini wakati wanarudi tayari kulikuwa kuna giza kubwa. Bidada akawa analala kwa kumwegamia mwamba kwenye bega lake, na lakini ghafla tu mbele yao wakashuhudia trafiki wakiwa wamesimama na kusema kwamba barabara imefungwa, kwani mbele yao kuna barabara ambayo imeweza kuharibiwa na mafuriko makubwa ya mvua, kwa hiyo wanatakiwa kubakia hapa. Basi bwana, ikabidi mwamba aweze kugeuza gari yao na moja kwa moja akawa anaelekea katika hoteli iliyopo jirani. Sasa huku upande wa pili mwanamama Kari yuko kufanya mazoezi ya kulenga shabaha. Kumbuka ana hasira sana kwa sababu anamkosa Chris. Lakini mwamba Kevin kama informer wa huyu bidada Kari akawa anamletea taarifa na kusema kwamba wameweza kugundua kwamba Chris alikuwa amepanda gari ya bidada mmoja anayefahamika kama Liz na wameonekanika katika barabara fulani. Hivyo haraka sana taarifa ya kufuatilia gari ya bidada ikabidi ianze pale pale. Walianza kuitrack ile gari kila namna na kila eneo ambalo ile gari ilikuwa imeweza kuelekea. Sasa wakati wao wako busy kufanya tracking, huku upande wa pili mwamba Chris tayari ameshafika katika hoteli na bidada. Unajua nini kilijiri? Mwamba Chris alimwambia bidada Liz kwamba ndani ya hii hoteli kuna chumba kimoja tu na eneo la kupumzikia, kwa maana kuna sebule na chumbani. Kwa lugha nyepesi ni kwamba wawili hawa wanatakiwa kulala ndani ya chumba kimoja. Unadhani nini ambacho kitakwenda kujiri? Kumbushe tu wewe ambaye bado hujagusa alama ya kusubscribe, kugusa alama ya kusubscribe ili uweze kupata sehemu ya pili na kwenda kujiri hivi karibuni hapa hapa ndani ya PVP Media Max. Hakikisha tu uko pamoja na mimi mwanzo mpaka mwenga.